Maelfu ya wananchi wa kata ya Kihanga ambayo imeathiriwa kwa ukame wamejitokeza kwa wingi kupokea misaada ya chakula kilichokabidhiwa na kaimu mkurugenzi wakala wa taifa wa hifadhi ya chakula Bwana Nicodemus Masao, akiwa ameongozana na meneja wa kanda ya Ziwa wakala wa taifa wa hifadhi ya chakula Bi Mary Shangali, ambao wametoa maelekezo ya ugawaji wa chakula hicho.
Kwa hiyo sisi tunazidi kusisitiza kwamba katika ugawaji wa hiki chakula tugawe kwa kutoa kipaumbele katika makundi maalum, kwa maana ya wazee, wamama ambao ni wajane, watoto yatima na walemavu, kwa sababu kundi hili ni kundi ambalo uwezo wake wa kutafuta chakula unakuwa ni kidogo. Wakina mama hoye!
Kama nilivyosema, chakula hiki ni msaada kutoka kwa Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi. Lakini Kamati ya Maafa Taifa imeshatoa mgao wa tani 200 za chakula kwa ajili ya wilaya hizi. Kwa tani 100 zitakuja katika wilaya ya Karagwe na tani 100 zitakwenda katika wilaya ya Kyerwa. Chakula hicho tayari kimeshaanza kufanyiwa taratibu za kuweza kuletwa huku, na kati ya chakula hicho kuna ambacho kitagaiwa bure na kuna ambacho kitauzwa kwa shilingi 50 kwa kilo.
Akishukuru kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Kyerwa, mwenyekiti wa kamati ya maafa Kanali mstaafu Shabani Lisu amesema kuwa misaada hiyo itawafikia walengwa kwa wakati, huku mkuu wa wilaya ya Karagwe Bwana Godfrey Mheluka akipendekeza kuwa chakula cha misaada wapokee wakina mama, akihofia wanaume waliotelekeza familia wanaweza kuuza kwa wapishi wa pombe na wengine kupeleka kwenye nyumba ndogo ambazo hazitambuliki.
Kwa kata zile ambazo ziko karibu watagawiwa leo hii, maana sisi wilaya ile ni kubwa na maeneo mengine ya mbali, inawezekana tukamaliza kesho, lakini utaratibu ni ule ule. Tutahakikisha chakula kinaenda kwa walengwa, sio kwa mtu mwingine yeyote, kwa walengwa.
Ninazo taarifa kuna wanaume hapa wanawake watano, na kwa kuwa wanawake watano, maana yake ukitoa chakula kwa mwanaume atagawa kwa wake anaowapenda tu. Mkurugenzi, sasa niagize chakula hiki tunayotaka wapokee ni akina mama, ili wao ndio wagawe kwa wanaume.
Baadhi ya wakina mama wamekiri kutelekezwa na wanaume kutokana na janga la njaa, huku wengine wakiipongeza ITV Radio 1 kuibua janga la njaa ambalo limeleta manufaa kwa jamii.
Wanaume wengine wana maisha tukimbia kwa sababu ya njaa. Migomba imekauka, mibuni imekauka, nyasi, ng'ombe zimekufa, mbuzi wamekufa. Kwa hiyo hii ndio mara yetu ya kwanza, ila namshukuru sana John Pombe Magufuli.
Na tunashukuru chombo cha ITV kuweza kutufikia mahali tulipo sisi watu wa Kihanga na kuweza kutusaidia na kutuonyesha kwamba sisi katika serikali ni wahitaji wa huduma kwa mazingira na hali ya ukame tuliyokuwa nayo. Kwa hiyo tunashukuru sana sana na tunamshukuru Bwana Mheshimiwa John Pombe Magufuli aliyeweza kujalia kutoa msaada wake ukafika kwa muda muhafaka.
Hawa ni baadhi ya wananchi wa kata ya Kihanga ambao wamefurika katika eneo hili kwa ajili ya kupata msaada wa chakula ili waweze kujikwamua na ukata uliopo katika familia zao. Nikiripoti kutoka katika eneo la Kihanga, wilaya ya Karagwe mkoani Kagera, naitwa Cosmas Makongo wa ITV.